Mwishoni mwa mwezi wa 9 mwaka jana, waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla aliongozana na wasanii mbalimbali kwenda kuupanda mlima Kilimanjaro katika safari iliyopewa jina la Twenzetu Kileleni. Kulikuwepo na maneno ya hapa na pale kuhusiana na kama wasanii walilipwa na vitu kama hivyo. Sasa Hamisi Taletale aka Babutale amefunguka kusema baada ya kuhuzunishwa na taarifa katika gazeti moja zinazodai kwamba walilipwa pesa nyingi sana katika ziara hiyo. Ameweka picha akiwa pamoja na Dr. Kigwangalla akisema, Waziri Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla mwezi wa 9 mwaka 2019 alitualika tukamuunge mkono kampeni ya Twenzetu Kileleni ambayo ilikuwa ni kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro. Hatukusita, tulikubali na kujitokeza kwa wingi sana. Waziri alituomba tumsaidie kupiga kelele mpaka tuweke alama kuwa mlima Kilimanjaro upo nchini kwetu hapa na sio kwa jirani ambao wamekuwa wakitangaza kuwa upo kwao. Alisema ili kampeni hii iwe na sauti kubwa zaidi tukapande sisi wenyewe. Mbali na kutangazia umma kuwa mlima Kilimanjaro ni mali yetu, pia tukauongezea umaarufu mlima wetu ambao ni kivutio cha utalii cha kimataifa. Wizara ilitulipia nauli ya kwenda na kurudi pamoja na chakula, na tulipofika Arusha ikaja Noa kuchukua wasanii. Basi kwa kuendelea kuisaidia serikali na kulinda heshima zetu, tuliamua kujikodia wenyewe gari aina ya V8 jeusi na hakuna yeyote aliyetupa hela. Yani kwa kifupi, hatukulipwa wala hatukuchaji gharama zozote zile. Hata posho kujikimu tu hatukudai, na wala hatukulala hoteli ya kitalii. Tulilala guest ya kawaida kabisa pale Marangu. Kwa kweli hakukuwa na anasa wala nini. Tumesikitishwa sana kuona gazeti moja limeandika kuwa tulilipwa pesa kwa ajili hiyo. Kama kuna vita za kisiasa waendelee huko kwenye uwanja wa siasa, na sio haki kutuhusisha sisi. Maana mimi nilikuwa mmoja kati ya watu niliowashawishi wasanii na mwisho wa siku hawakupata hata hela za kuachia familia zao. Alafu leo mtu anatuliza akili kuandika watu wamelipwa mihela tele. Msituletee siasa, sisi tunamsaidia rais kutangaza nchi, na kama mna yenu malizaneni, sio mnazusha ili sisi tugombane wenyewe kwa wenyewe. Mtu kama Steve Nyerere alivyo na damu mbaya ya kula pesa za watu, leo anakula mitusi kama yote. Sasa Hamisi Kigwangalla, ukija tena uje na hiyo mihela tule kweli, na sio watusingizie kwa kulinda matonge yao. Hashtag the Black Godfather. Steve Nyerere amemjibu hapa pia akisema, ulianza vizuri, mwisho umeharibu kabisa. Okay, na kusamehe, maana najua akili yako, familia yako ilishanipa historia yako, ulishawahi kuugua kaukau kichaa zamani. Hamisi Kigwangalla, usivunjike moyo. Siku zote watu wanaofanya mambo makubwa kwa maslahi ya taifa lao huwa wanapitia mambo mazito sana. Ukiweza kuwa mtu wa kupuuza, basi utafika mbali. Nirudie tu kama alivyokazia Babutale, hakuna aliyelipwa kule, lakini kwa kuwa kuna baadhi ya watu wapo kwa ajili ya kuona juhudi hizi zinakwama, basi wanapambana kwa kila njia na hawataweza. Nakumbuka Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ulituita na kusema twendeni tukamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kuwaambia Watanzania mlima Kilimanjaro ni mali yetu. Hatukusita kabisa kwenda kwa kuwa tuliona faida ya mlima Kilimanjaro. Sasa hayo mambo, kuna watu wamechukua mzigo wa kutosha. Hamuoni hata upande wetu mnatugombanisha. Watu tumeacha familia zetu kwa uzalendo wa taifa letu. Anatokea dodoki mmoja anabeza. No, siasa zenu huko, chuki zenu huko, uzalendo wetu ndio kila kitu. Sasa hivi mheshimiwa, ukija uje na hiyo mihela, maana kujitolea watu wanadhani tumechukua mzigo. Kwa hiyo Steve ameungana pia na Babutale. Alafu Shetta ambaye alienda pia akasema upo sahihi Babutale. Hamisi Kigwangalla, kanyaga twende. Una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe wa Babutale? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.